Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Sasa ni wakati ya asubuhi ya asubuhi. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambayo nimekuja kabisa kukupatia moja kwa moja ya asubuhi ya asubuhi ya leo. Wengi walikuwa wananiuliza sasa, Kolomboka, asubuhi ya asubuhi hauko tena unatupa? Lakini unajua wakati mwingine inabidi kuanza kuangalia nitafanyaje sababu ya megabyte, lakini basi hakuna cha kufanya kama data imeisha, ni wewe tu umekuwa umetuma data inaisha. Yaani ni kusema ya kwamba yule ambaye anayekuwa na nguvu ya kusaidia ama anayekuwa na roho ya msaada kwa ajili ya kupata data kwa ajili ya kupata data, basi utaniita kwenye namba yetu wewe tu, ama kwenye namba yangu ya WhatsApp, na hapa utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Wetu ni kuniambia nataka na mimi nikusaidie kidogo upate data. Pesa kidogo inahitajika kabisa, sababu hapa Goma hatuna banke, hatuna kingine ambacho tunaweza tukiwa tukitosha hako pesa, labda mfuko umepunguka, rafiki yangu. Sinabidi kusemaga kweli, msema kweli mtoto wa Mungu, hapana kulialia tu uko nafuchika eh? Ni vizuri labda wakati mwingine kusema jinsi ulivyo bwana, nawe bakusaidie. Si ni vile mimi naishiwa bwana. Naishiwa kabisa hapa, data zinaanza kunipiga kabisa mweleka. Lakini we tu ukifanya hata ile $5, $10, $20, $50, 100, unauza data unanisaidia na mimi nifanye hata data ya mwezi mzima bwana. Basi niwe na data ambayo inaweza ikafanya hata mwezi, na hapa itanisaidia tu ili kwamba niko nakupatia moja kwa moja. Si ni vile ndugu zangu? Nisaidie nipate data. Nikisema vile sijaiba, sijakosea, sikudanganya, sikwambia sema nitumie franga ya kupatia wazalendo wauze magodio, wauze chakula kisha mimi nizikule. Hapana, mimi siko vile ndugu zangu. Kama unataka kusaidia wazalendo niambie tu, nitasaidia wazalendo kungambo fulani, na hapa nitakukutanisha na wazalendo ambao utasaidia. Na unaniambia unataka usaidie wazalendo wa wapi? Maana wazalendo ni wengi. Kuna wazalendo wa Sud Kivu na wa Nord Kivu, lakini wote ni wamoja, wote ni radi. Unaona, sasa inabidi useme nitasaidia hawa, nitasaidia kipande kimoja cha hawa, na hapa hii kipande kimoja cha hawa tunawatafuta, na hapa ni sawa. Lakini unaposema nitasaidia wazalendo, hawezi pata pesa za kusaidia wazalendo wote wa Est na Nord Kivu, hapana. Sasa mimi sisemi kwamba unitumie franga za wazalendo, hapana. Si ni vile ndugu zangu, nataka data. Data ni nini? Ni internet. Juu unaona siwezi kupatia habari, siwezi kutumia video ama siwezi kupatia kitu na sina data. Yaani inabidi data. Nani mtu mmoja kati yenu mwenye anaweza akajitoe kwa kusema mimi nitakufanyia data ya mwezi mmoja? Mimi kama uko Amerika, kama uko Asia, kama uko Europa, kama uko wapi, uniambie tu mimi nitakufanyia data ya mwezi mmoja. Nashukuru Mungu kwa ulinzi wake, anaendelea kutulinda, ila mimi mke hapa anagonjwa kabisa. Aligonjwa malaria, lakini hakuna shida, Mungu atamponya. Basi kila kitu yote ni kusema tu basi. Kuna wengine wako wanatuombea ndio, na hapa kabisa amegonjwa malaria na hivi tumembeba kwanza hospitalini, labda sitasema hospitali pale ambapo tumembeba kwa ajili ya security yake, lakini tunasema kwamba tumembeba hospitalini na hivi iko Iko kwanza vile hospitalini, lakini mambo iko tu sawa na Mungu ataendelea kumponya, najua ile. Ndio kwa maana unaona jana saa za magharibi sikutia kabisa, nilikuwa kule hospitali kwanza kuangalia mfupa yangu jinsi ilivyo bwana. Na hiyo mfupa ikigonjwa na miguu inagonjwa bwana, si ni vile? Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambayo nimekuletea moja kwa moja kabisa ya asubuhi ya asubuhi. Unajua bana, Biblia ndio inatuambia seme tufurahi katika kila jambo. Yaani tufurahi, yaani upole wetu na ijulikane na watu wote. Ile ni application yangu, donc ni kusema mimi nafurahi wakati wowote ule, yani unaona nimecheka na ni vizuri zaidi sana, maana kuna wakati mwingine adui apashe kujua faiblesse yako na ni vizuri, lakini hapa kwenye mimi nafika mi hapa data nasema munipe data, munipe nibafanyie bitu, ni munipe nibafanyie bitu. Yani inabidi tu kusaidia mtu umoya tu ambaye anaweza akaseme no, mimi nauza data. Umoya tu ambaye anaweza sema bwana Kolomboka, mimi nauza data yako ya mwezi, basi kama atachukueni hapa itakuwa vizuri. Kitu mataka 5 ka 10 ka 100 hapa itanisaidia kupata data ya mwezi mzima, na hapa tutakuwa tumepatiana tu, utasikia tena mimi nasema data mpaka mwezi itaisha na vitu vitakuwa vizuri sana. Naona wengine wananicheka hapa. Sawa basi, hakuna rafiki yangu nicheke tu. Basi unicheke lakini ufanye vile. Mimi naishiwa data. Basi wewe utaniandikia tu kwenye namba yetu ya simu iko pale kwenye logo yetu. Unaponda pale ku logo, utapita unaona namba yetu ya WhatsApp, na ile namba ya WhatsApp utaniita ama unaniandikia, na hapa kabisa utakuwa kabisa umefanya vizuri. Na ukitaka kuingia ndani ya grupe yetu, tayari ile ile namba tu pale ku logo yetu pale kuandika Holly Officiel, pale unaponda utapita unaona kabisa namba yetu na tunawasiliana vizuri. Na ikiwa unataka kuingia ndani ya family, sisi hatuna groupe, tuko na famille. Tuko na famille ya Holly Officiel. Unakuya mufamie yetu ya Holly Officiel, maana wanasemaka le linge se lave en famille. Hapa mfamilia yetu ndio tunaongeaka sasa mambo yote, yani tunakupatia yale yote ambayo hawezi tia hapa ku YouTube. Donc unaona hapo YouTube kuna mambo mengine hawezi ukatie, banafunga. Donc ni kusema unapasha kuangalia vitu ambao unaweza ukatie kwenye YouTube, sababu wasije bakakufungie, na wakinifungia mtapata habari tena namna gani? Ndio kwa maana tunasema pale ku family yetu, pale ku family WhatsApp yetu, pale ku family kuya uingie na umo family na umwe mwanamemba wa jamaa yetu. Hii ni jamaa Kolomboka. Hii iko jamaa Holly Officiel, jamaa Kolomboka. Kunakuwa watu wengi wakongomani wote, wazalendo wote, donc wazalendo wote pale kwenye tunakutania. Mfamilia yetu tumekutania hapa, mfamilia yetu kabisa, na hapa kabisa tunakuwa tumeongea na tumeongea tu, na tunaonyana. Labda unaweza ukaseme mbaya, labda unaweza ukakwaze ndugu yako pale, tunakuonya sababu tuko ndani ya familia. Ukija ukasema hapa bayomba, si hatuna bayomba mfamilia yetu, tunaheshimu muyomba. Mtu wote mwenye anaita adui wetu kuwa muyomba wake, tunamkemea, tunasema si hatuna bayomba hapa. Muyomba wetu tunamheshimu, maana muyomba wako ni baba. Alafu mie siwezi nikaite adui muuaji nimufanye kama babangu. Hapana, hapana kabisa. Na muyombako ni kaka yake na mamako. Kumbuka kama mamako alikuzala miaka 9, miaka 9 yote. Alikuweka mtumbu miaka 9.
Miezi 9. Miezi 9, unaona kama nimesahau kabisa, ni Kolomboka mwenyekiti pale, ndio butamu yangu sasa. Miezi 9, miezi 9 mama na kuweka mtumbu, Mama na kuweka mtumbu miezi 9. Na hii miezi 9 mamako anakuweka mtumbu, kisha wewe unaanza kusema muyomba yako, unamuita muyomba ule adui wa nchi yako. Inaleta huzuni sana kuona mtu anaweza ita adui muyomba. Mimi singelitaka kabisa Wakongomani tuendelee kunawaita wayomba, tuko tunachamba mama yetu. Samani kidogo kabisa kunisikilia hapa. Utanisikia tu. Yani Wakongomani tusiwaite tena wayomba hawa watu, hawa wagaidi, hawa ni wauaji. Muyomba wangu mimi si muuaji, ninamheshimu muyomba yangu. Hawa ni wauaji kuanzia kubababo Kabila Joseph, kama njo Karambe, kama njo Karimbi, siwe ule kama Kanambe ule, yeye ni muuaji, Nanga ni muuaji na wenzake wote wauaji, si wayomba yetu. Ile ninawaambia ni kweli, atakayenichukia anichukie, atakayenipenda anipende. Na yeyote atakayempokea munyumba kama muyombaki, na yeye mwenyewe naye ni muuaji. Alafu sasa hapa nataka niwaambie kama hawa ni wagaidi na wamepigwa kivita kabisa. Watoto wa mama wazashu wazala, nakwambia wanawaachia cha mtema kuni. Hapa miti maraba haiko mbali Bukavu, miti hapa, mwende muone venye vilipitikana pale miti mwa ile barabara ya kupanda Kahuzi-Biega huko nenda Bunyakiri. Unajua kama tushe meme ya Rome si vile. Donc ni kusema walikuwa wakipita wako wanataka enda Kavumu busubuhi na 9h45, njo mambo hapa walipata cha mtema kuni, walikutanana na ambushi. Hey, acha nikwambie mambo haiko ile ya zamani. Wamepata fix 47 yote inaanguka kwanza chini. Nakwambia kama mambo iko matata. Kama mapambano ambayo kamepita hapa jana mpaka sasa hivi niko nakwambia hapa upande wa miti na Muresa, hapa Muresa kabisa mambo imeharibika, vumbi vuta ni kuvute kabisa. Watu wameendelea kunihita wananiambia, Papa Kolomboka huko kabisa, sisi tunalala mumiziki huko kabisa, tumelala mu mapambano, yani korale A na korale C ndio wanaanza kusema inaachiana rage. Donc ni kusema ya kwamba mziki umepiga kabisa huku ngambo ya miti huku hapa miti kabisa hapa quelques kilomètres na vile ya Bukavu na tena quelques kilomètres na aeroport ya Kavumu. Nikwambie kama bamelala kabisa mumambo huku kabisa, na kama vile mnasikia tunasema Kavumu banalala tongo macho. Hawakupata hata usingizi leo kabisa, wamesinzia kidogo kipande kabisa, yani wamelala wakisikia muziki kabisa, pa, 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 bo, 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 yani bom bom zinaendelea kupiga huko ngambo za Kavumu. Na tungeliambia wazalendo, wakati mnapata hizi magari za hawa, msiziache kuwa wazima, mchome, sababu tutauza zingine tu, ni zetu, lakini mzichome, ni vizuri kabisa, sababu wasipate moyen de transport tena. Wazalendo wanaambia wavuvi wote wa Kalehe, wanaambia wavuvi wa Kalehe ya kwamba wasione mtu au bord du lac asti anaenda kuvua samaki ama iko na mtumbu, sababu hawapendi mahali pote kwenye adui atapata nafasi ya kupitia. Yani hawapendi, yani bato yenye bataona mumai, bato yenye bataona mumai huku ngambo za Kalehe, Minova, bakiibomola musiseme. Tuanze kuambia matangazo mbele ya wa. Yani wanasema ya kwamba bato yenye bataona mumai ngambo za Kalehe, batabomola kabisa hayo. Donc abataki mahali ambapo adui kama ajitupe mumai la sava, lakini asipate nafasi ya kupita hata saa moja, maana ye banataka kukomboroza sahani. Ushaka kukomboroza sahani ile sinyatire ya Mobutu ile ndio tunataka kupiga kwenye sahani. Yaani nikwambie kuanzia Beke, Bukavu nini, mimi nakwambia na ile frontiere batashindwa gisi ya kupita hako. Situko hapa mtaona. Amkumbuke Mtebusi, mimi kila siku mimi nawaambiaka mkumbuke Mtebusi gisi bitu bilikuwa. Mkumbuke Roland Nkunda hapa Goma jinsi bitu bilikuwa. Haiko vya kwanza, ha? Tunajua kama banakuyaka tu na batatoka. Puisque hii dunia ni hii Kongo ni yetu, ni Kongo ya mababu. Na waza shu watoto wa mama wanaendelea kupiga vita kiasi kikubwa kabisa, na Mungu anawapatia nguvu. Mungu anawapatia nguvu. Watoto wa mama, mpigeni shenzi, mfanye kazi, mpekue mchele na tulume, mtoshe kabisa. Hapa kabisa wamepata fiksi za ajabu maraba. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe ni mimi hapa bwana, eh? Wewe fanya tu subscribe. Tumebahatisha kuvumbua miko na mifuko ya ama saki na masaki kwa Kiswahili yetu ya Kongo, saki na masaki ya maminere, wale ambao wanakuwa ndani ya familia. Nimewaonesha maminere zile ambazo kabisa zimetaka kupelekwa Kampala, lakini zitapita katika nchi ya Rwanda. Yaani zinataka kupelekwa Kampala, hii ni or na colta na cuivre, ni masaki na masaki papa. Aba jamaa banataka kuibeba kule, tutafanya je? Biko mikono yabo, Hapa kwa Vania hapa Goma njo kwenye biko kwa mtu mali nyotea na mimi nikamwambia oh, boro mwa za danger. Mimi nakwambia aba jamaa banaujisha minere yetu mu niveau mwa ya yulu sana, mu niveau mwenye ko yulu sana, je ne sais pas, ndaweza kuangalia kama naweza nicheze hata video moja. Yaani nikwambie tu kama mambo inakuwa mazuri. Naona kabisa kuna ndugu yetu ambaye iko akiniita, lakini angoe kwanza kidogo tuangalie jinsi ya gani tunaweza tukafanye, tuangalie jinsi ya gani tunaweza tukafanye kabisa ili kwamba tupate Ndugu Innocent, ngoja kwanza papa, ndakuita. Ngoja kwanza ndugu yangu, mimi takuita bwana, Huyu ni ndugu yetu Innocent Amerike huko kabisa, iko akituita, anataka kutuuliza mambo je kule bwana. Na wewe mwenye uko France kabisa tunakusalimu, mwenye uko Angola, uko Belgique, Angola, Belgique, Namibie, Afrique du Sud. Afrique du Sud pale tuko na ndugu yetu antuka tuko na ndugu yetu pale kabisa Afrique du Sud, Pretoria, na mahali pengine pote tuko hapa hapa. Mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja habari zako za siku ya leo asubuhi ya asubuhi kabisa. Mapambazuko njema ni vile. Aha. Ngambo za Nyangezi wazalendo kabisa wanaendelea kukaba pande mkubwa hapo Nyangezi na kipande kingine kikubwa hapo Nyantende. Ni kusema ya kwamba unapotoka ngambo za Panzi kuna nafasi ya uwezi ukatambuke ovyo ovyo papa. Yaani nikwambie kwamba watoto wamevaa magunia wakipigana kuanza chini mpaka juu. Watoto wetu, Mungu awabariki sana. Yaani huku ngambo za Plaine de la Ruzizi nako nakwambia kama vijana wa Uvira huko Mulongwe wameshimama nao kabisa wakipigania nchi yao. Na huku ngambo za Minembwe ngoma nzito Bilambo Bishambuke, mimi nakwambia huku ni hatari kabisa, wakipiga vita kabisa. Tunaenda huku ngambo za Ngweshe huko Walungu kabisa, Foka Mike na Maheshe, General Maheshe, wote kabisa wameshimama vizuri sana. Na huko ngambo za Mwenga vijana wameshimama vizuri, hata Kamituga saa hii kabisa wao wako wakicelebrate kabisa. Na hapa nimesema wandugu zetu wa Kamituga, mwatenda bili mulimisau mulimisoa. Okay, asante sana ndugu zangu, bye. Mungu awabariki.